Hali ya michezo ni nzuri, na hapa jirani tunao uwanja mkubwa wa Taifa, tunao uwanja wa Uhuru, tunao uwanja wa Azam. Temeke hasa ukizungumza Tanzania ndio kwenye michezo yake. Hakuna mahali kokote katika nchi yetu ya Tanzania wilaya moja ikawa na viwanja vitatu vikubwa vya michezo. Kwa hiyo Temeke kama mnavyojua ndiko alikotoka Samatta. Kwa hiyo kuna academy, lakini huu ni mwanzo na tunafungua milango ya kuzidi kuwapata wanamichezo zaidi. Na hata bonanza hilo tutacheza mpira, lakini pia tunapenda na vijana wadogo wale wenye vipaji, zile academy mbalimbali za kimichezo zilete vijana wao katika bonanza letu la siku ya Jumapili. Kwa hiyo hali inakwenda vizuri, na kupitia vitu kama hivi, na nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kutangaza, na sisi tunawahitaji wanamichezo wajitokeze, wajae ili kuonesha Temeke ndiyo yenye michezo yake. Temeke ndio iliyomtoa Samatta, Temeke ndio yenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ina uwanja wa Uhuru, ina uwanja wa Azam Complex, ina kila kitu. Kwa hiyo kwenye eneo la michezo Temeke tuko vizuri, na nyinyi pia natumai tutawaandalia jezi siku hiyo. Kama mtakuwa na timu yenu waandishi wa habari, basi na sisi madiwani tutakuwa na timu yetu ili tucheze pamoja.
Sasa
Yeah, kama kuna jingine lolote, swali jingine?
kuna wakati ulikuwa ukitumia kuwapa watu ubalozi kwa ajili pia ikiwa kama sehemu ya kuitangaza Temeke. Je, pengine kuna mwendelezo wa kile ambacho ulikuwa ukikifanya na ukihusisha na sekta ya michezo kwa sasa?
Yeah, asante. Tulianza ile kampeni ya kuwapa watu balozi, tulianza na Mbwana Samatta, kuja kwa Juma Nature pia na rafiki yetu Eric Omondi, kaleta maneno mengi sana najua katika jamii. Nia ilikuwa ni kuzidi kuitangaza halmashauri yetu, na yale mambo kama mnavyojua tunayafanya kwa hiari, na sisi viongozi vijana ambao tupo kwa nia pia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuisapoti serikali yetu ya awamu ya sita, vijana tuna staili mbalimbali za kiuongozi. Kwa hiyo nia ya kuendelea kuwapa watu balozi ipo, na pia siku ya tarehe 12 hiyo nitatangaza balozi mwingine ambaye naamini atazidi kuitangaza Temeke. Kwa hiyo patakuwa na surprise hiyo kutoka kwa meya, kwa maana ya kumtangaza balozi mpya mwingine wa Temeke. Sasa hiyo naona ndio itakuwa habari ya mjini, kwa sababu hiyo balozi kama nilivyosema, kuwapa watu balozi wa Temeke pamefanya Temeke itafutwe sana katika vyombo vya habari. Watu wanauliza Temeke ni nini? Ukienda Kenya wanauliza, wana Google kuhusu Temeke. Na sisi tunapowapa watu balozi tunawaambia kwamba kuna uwekezaji, kuna hiki, kuna kijiji kama hivyo ambayo michezo itafanyika. Na balozi ambaye nitamtangaza siku hiyo naamini itazidi kuleta muamko wa watu kuijua Temeke. Kwa hiyo hilo surprise ipo ya balozi mkubwa kabisa ambaye nitamtangaza siku hiyo, na msisahau kwamba siku hiyo pia ndio itakuwa siku ya tarehe ya kuzaliwa pia ya meya wenu wa Temeke. Natumai mambo yatakuwa mazuri, na balozi huyo naye atatuzidi kutufikisha mbali, na wale mabalozi wote ambao tuliwatangaza siku hiyo pia tunategemea watakuwepo na tutashirikiana nao katika kuzidi kuitangaza Temeke yetu.